لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupatia nafasi nyingine tena ya kujumuika pamoja siku ya leo, ikiwa katika darsa iliyotangulia tulizungumzia suala la kudhulumiwa na kunyanyaswa Mayahudi waliokuwa wakikaa Russia, jambo ambalo liliwafanya Mayahudi wengi kutaka kimbilio au mahali salama au hifadhi, na hasa wawe na dola, nchi yao, nchi ya Mayahudi peke yake. Hakika katika hilo Mayahudi walifaidika mno kwa njia ya kuweza kuhakikisha hilo kwa kumakinika baadhi yao ya kufikia ngazi za utawala au ngazi za ushawishi au ngazi za kuleta athari na kuleta maazimio katika bara Ulaya na vile vile Amerika. Kisha idadi kubwa au idadi nyingi ya nchi za bara Ulaya Magharibi na vile vile Marekani hazikuwa zinapendelea ya kwamba kuwe na usimilishaji au kuchukua yale mawimbi ya wenye kufanya hijra, ya Mayahudi ambao walikuwa wanatoka bara Ulaya Mashariki. Na kwa minajili hiyo wakataka kuhawilisha, wakataka kubadilisha mkondo haya mawimbi ya wenye kutaka kuhamia katika nchi hizo wende sehemu nyingine badala kwenda katika sehemu hizo mbili. Na tukawa vile vile tumeanza nukta ya 10 au hakika ya 10. Hakika ya 10 ni kwamba ile fikra ya insha ya kuweza kuanzisha Alkiyan as-Sahyuni, ile dola ya Kizayuni ambayo itakuwa na lengo kubwa au itakuwa na dauru muhimu au ita play a very important role kama daula alhajiza, kama buffer state au kama dola kitenganishi, na vile vile kuwe na ngome ambayo itakuwa mstari wa mbele kuweza kuwafikisha wao katika ile al-istimar al-gharbi wa khususan al-Britani, ule ukoloni au utawala wa kimagharibi na hasa utawala wa Uingereza, ambao utawala huu utakuwa tumathal dhirwa au dhurwa al-khatar al-istimari al-gharbi as-sahyuni fi qalbi al-alam al-islami, ili hii dola ambayo itaanzishwa iwe ina ni mfano wa kilele cha ile hatari ya ukoloni ambayo itakuwa ni ukoloni wa kimagharibi wa kizayuni katika the heart of the Muslim world, yani katika moyo wa dola wa ulimwengu wa Kiislamu. Na lengo kubwa ni kuweza kuigawanya ile shatr janahi al-alam al-islami, ni kuweza kuugawanya ule ulimwengu wa Kiislamu uwe pande mbili, shatrain, pande mashariki na upande wa magharibi yani. Na vile vile walalam al-arabi aidan, na vile vile ulimwengu wa Kiarabu, kwa sababu kuna dola za Waarabu ambazo ziko Afrika na dola za Waarabu ambazo ziko bara Asia, dola za Waislamu ambazo ziko Afrika na dola za Waislamu ambazo ziko bara Asia. Kwa hivyo hii iwe ni kuweza kugawanya huu ulimwengu wa Kiislamu au ulimwengu wa Kiarabu pande mbili katika mabara yale ya Asia na Afrika, yani iwe imetenganisha pande mbili ambazo kila upande uko kivyake. Wahia bidhalika, na hivyo hivyo katika malengo makubwa, wahia bidhalika tas'a ila idhafihi, na hivyo hivyo yani wawe lengo kubwa ili iwe ni kudhoofisha huu umma, kudhoofisha umma. Watakuwa wanakimbilia, wanafanya haraka ili kudhoofisha huu umma, na vile vile na kuwakatalia au kuwakataza wasiwe ni wenye kuja pamoja, kwa sababu umma unapokuwa na umoja nguvu zinakuwa ni kubwa. Umma unapokuwa umegawanyika, udhaifu unaingia katika umma, na ndiyo leo tunaona udhaifu umezagaa zaidi, badala ya silaha za Waislamu kuelekezwa kwa adui, silaha zinaelekezwa baina yao, dola hii na dola hii. Kwa hivyo utaona dola imeingia Yemen, maafa yamekuwa makubwa. Waislamu wengine wakaona waingie Syria ili walete, ili wapindue, watoe utawala waweke utawala wengine. Natija yake ni kudhoofika zaidi. Na sasa katika kila moyo wa mmoja kunakuwa na chuki ya mwingine kwa yale maafa ambayo yanapatikana Yemen. Wa Yemen hawatakuwa na moyo mzuri, moyo safi kwa wale walioingia kwa sababu moja au sababu nyingine. Maanake kuingia ni moja, lakini kukipatikana maafa na maafa yamekuwa makubwa, mioyo inabadilika, na kubadilika kule inakuwa ni Muislamu kumchukia Muislamu mwenzake ambaye amekuja katika dola yake na kuleta maafa ambayo ni makubwa. Kwa hivyo kuna kule kukataliwa, kule kuwekwa mbali, ule umoja usiwe ni wenye kupatikana. Kisha vile vile waibqaihi mufakkikan ajizan anin nahdha, na vile vile iwe dola hizi au pande hizi mbili zimebakia, zimebomolewa, zimetenganishwa na kutoweza vile vile kuwa na ile nahdha, kuwa na uamshaji, kuwa na ustawi, kuwa na maendeleo. Qabi'an fi da'iratu at-tabai', na vile vile kutengwa kabisa katika zile duara ambazo zitakuwa duara zinazowapelekea watu kutawaliwa au kuwa chini ya wengine, na wawe ni watu tu ambao wanatoa muntajan lilmawaridi alawaliya, wawe ni watu ambao watatoa zile raw material, zile bidhaa raw material, lakini wao wenyewe zile raw material au zile bidhaa ambazo wanazitoa pale hata mara nyingi hazitumiki pale, na zikitumika pale zinatumika katika daraja ndogo sana, bali hizi dola ziwe zitabakia ni suqan istihlakiyatan lilmuntajati algharbiyya, iwe ni kama soko sasa. Ndiyo mnatoa baadhi ya raw material, Mnatoa baadhi ya vitu, hivi vitu mpaka ziende zikasafishwe sehemu nyingine, kisha muletewe nyinyi. Sasa ibakie sehemu hii ya Waislamu ni dola au ni dual, dola nyingi ambazo zitabakia kuwa ni soko ya bidhaa zinazotoka kutoka magharibi. Na ndiyo utaona kwamba kunapotokea tatizo na dola kama hizi ambazo zina dola istihlakia, ni suqan istihlakia, ni soko la kuweza la kuwafanya watu wawe ni wanunuzi, ni soko la bidhaa kwa bidhaa zinazotoka nje kwa watu wanunue. Kunapotokea tatizo moja au nyingine, na dola hizi, ima nchi yenyewe, serikali au watu wenyewe wakawa ni wenye kuambiana kwamba hizi bidhaa za kutoka sehemu fulani tusinunue, naona kwamba dola zile zinapiga makelele, mnataka kutuangusha, mnataka kuharibu uchumi. Kama mwaka jana au mwaka juzi dola nyingi ziliposema kwamba bidhaa za kutoka Faransa zisitumike, yani utaona Faransa ilikhasirika mabilioni ya dola. Kwa hivyo hizi bilioni za dola ambazo zinatoka katika eneo hili ambalo ni kubwa, ambalo lina watu wengi, wanunuzi wengi wa bidhaa hizi, ingekuwa mabilioni haya ya dola ingekuwa ni kuanzisha viwanda ambavyo vinaweza kutoa bidhaa, ikiwa ni kalamu, ikiwa ni viatu, au ikiwa ni bidhaa nyingine, bidhaa za sehemu ile ziuzwe sehemu zile. Na bidhaa inapotoka sehemu inatakiwa iwe ni rahisi kuliko bidhaa ambayo inatoka sehemu nyingine. Sasa hii hali ingebadilisha uchumi wa hizi nchi na ingebadilisha uchumi wa hizi dola ambazo zimekaribiana, zikawa zinauziana wao kwa wao, na katika kule kuuziana zikawa zinaleta faida, zinaleta athari ya kiuchumi ambayo ni kubwa. Kwa hivyo hizi dola kwa kule ile buffer state au kile kitenganishi ilikuwa tu iwe ni dola, ni soko ya ununuzi ya bidhaa kutoka sehemu ya magharibi. Kama vile vile lengo lingine ni kuweza kukatalia na kuweza kuweka mbali na kuweza kuwa ni kizuizi ya ile dhuhur quwa islamia kubra, kwa sababu hizi nchi ikiwa ni Arab League nchi 22 au ikiwa ni Muslim League nchi ya 57, sijui kama zimeongezeka, nchi zote hizi zitakuwa ni block moja. Hii block itakuwa ina nguvu, block ambayo haitahitajia Umoja wa Mataifa, haitahitajia European Union, kwa sababu inaweza kusaidiana wao kwa wao, na ikawa bidhaa za sehemu hizi ndiyo zinapelekwa katika sehemu ya dola hizi kununuliwa badala ya dola au bidhaa kutoka sehemu nyingine. Kwa hivyo walitaka vile vile kukatalia au kuzuilia zile nguvu za Kiislamu zilizokuwa kubwa ambazo zinaweza kushikilia ile mahali ya dola, makana, ile hadhi na ile sehemu ambayo ilikuwa imechukuliwa na daula al-Uthmania allati kanat fi tawr al-inhiyar. Wakati huo ambao dola karne, mwisho wa karne ya 19 mwanzo wa karne ya 20, ilikuwa dola ya Uthman, Ottoman Empire, inakwenda inaporomoka, yani inakwenda chini, na ilikuwa imezungukwa upande wa magharibi na imezungukwa hata nchi ambazo zilikuwa za Waislamu. Na tunaposema kulikuwa na mkono wa kimagharibi ulioingia ndani, sisi ndio tulikubali mkono wa kimagharibi uingie ndani. Kwa hivyo kila nchi katika hii dola ikaanza ikapigania kwamba sisi tunataka kuwa uhuru, hatutaki tena kuwa chini ya Ottoman Empire, hatutaki kuwa chini ya dola ya Uthmania. Kwa hivyo Misri kwa upande wake, Saudia kwa upande wake, Bilad Sham kwa upande wake, na watu ule utaifa ukaingizwa ndani. Vipi mtatawaliwa na watu si ambao hususa dola za Kiarabu? Kwa nini mtatawaliwa na dola ambayo si ya Kiarabu? Kwa nini? Nyinyi mna haki zaidi ya utawala kuliko wao. Wao ni Waturuki au wao ni kadhaa. Kwa hivyo watu wakahamasika ya kwamba kila mmoja hataki tena kuwa chini ya dola hii ya Bani Uthman, ya Uthmania. Na dola wakati huo ilikuwa mpaka ilikuwa ikiitwa the sick man of Europe, yani the sick man of Europe, kwa sababu ya kuporomoka yani. Na kule ndani pia kukawa na khiana za kindani yani, ambao zilikuwa zinataka hii dola iwe ni yenye kuanguka, lakini li maslahati man, kwa maslahi ya nani? Maslahi ya ummatu, ya umma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au maslahi ya adui? Ilikuwa si maslahi ya umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali ilikuwa ni maslaha ya adui. Na tukiangalia ile muadala, inna muadala baqa alkiyan as-sahyuni wa istiqrarihi wa numuwihi fi wasatin muadin, kule kubakia kule ule usawa mwanzo, hakika ule usawa au ulinganifu, muwazana au tasawi, muadala ya kubakia ule usawa na ulinganifu wa kubakia ile dola ya Kiyahudi ya Kizayuni na kuweza kustakir, kuwa stable na kukua, si kuwa stable peke yake, ikiwa imezungukwa iko dola hii iko katikati ya dola za Kiarabu za Waislamu. Upande wa mashariki kuna Urdun, Jordan. Upande wa kaskazini mashariki kuna Syria. Upande wa kusini kuna Lebanon. Upande wa magharibi au kusini magharibi kuna Egypt. Na kuna kasehemu kadogo ambacho kinaungana kidogo na dola ya Saudia. Mbali na kwamba Iraq haiko mbali, Aljazairi haiko mbali, Sudan haiko mbali, na nchi nyingine ziko hapo hapo karibu, imezungukwa. Lakini mbali na kuzungukwa, ikawa imebakia iko katikati ya dola muadin, dola ambazo zina uadui, dola ambazo zina uhasama, dola ambazo mwaka 48 zilisema bwana, sisi hii tunataka few hours tu kuiondoa hii dola. Sasa hii imebakia 70 plus years bado iko, na ikiwa imetulia na ikiwa ina nguvu zaidi. Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Tatizo liko ndani ya nafsi zetu, kama wanavyosema baadhi ya wale waliokuwa wakiishi katika sehemu zile. Baadhi ya jeshi la dola miongoni mwa dola za Waislamu ziliwaambia wenyeji wake, tokeni mara moja, wakachukua na silaha zao. Tokeni tu mara moja, hii dola tutaifagia. Kumbe walikuwa wao ndio kuja kuwasaidia maadui kujikitisha zaidi. Wallahu almusta'an. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tupatie mema na mazuri hapa duniani, mema na mazuri kesho akhira, atuepushe na moto wa jahannam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.